Mbarara Maharagande ni katibu wa idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo Taifa.
Okay. Alfajiri ya leo tumepata taarifa kutekwa ama na kuchukuliwa. Tunataka ufafanuzi zaidi kwa mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa ndugu Abdul Nondo. Taarifa hii chama labda ipo na kuna kitu gani kinaendelea?
Naam, na sisi tumepokea taarifa kutoka kwa Wasamaria Wema. Mwenyekiti wetu wa taifa wa vijana Abdul Nondo alikuwa anatokea Kigoma kuja Dar es Salaam na amefika alfajiri ya leo. Wakati ameshuka kwenye gari walitokea watu watatu wakamkamata baada ya wananchi kuvamia, kwa nini mnataka kumchukua kwa nguvu? Wakajitambulisha au wakaonyesha mazingira kwamba wao ni vyombo vya usalama, wakawatawanya watu wasogee pembeni, wasisogelee eneo la uvamizi huo. Wakamchukua wakamtia kwenye gari, na bahati nzuri kulianguka pingu pamoja na begi la Nondo ambalo baadaye lilikuja kutambuliwa kwamba ni Abdul Nondo, kwa sababu kulikuwa na nguo za chama cha ACT Wazalendo na watu waliokwenda kule wanachama ambao walikuwa karibu na eneo lile la Mbezi Magufuli walitambua kwamba zile nguo ni za Abdul Nondo.
Labda kuna jitihada gani mmefanya kama chama mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi kwanza tuko hapa nani Magufuli polisi Mbezi kwa ajili ya mahojiano na jeshi la polisi, na vile vile tunaendelea kutoa taarifa kwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na vyombo vya habari kama hivi ili kuhakikisha kwamba mwenyekiti wetu anaendelea kuwa salama na anaachiwa huru.
Kuna taarifa yote labda mmegundua mahala alipo?
Mpaka sasa bado hatujafahamu.
Je, polisi wanawaambiaje mkizungumza nao?
Polisi hawana cha kusema, lakini inaonekana kwamba hao waliomchukua ni vyombo vya usalama. Sasa kama ni jeshi la polisi au jeshi la usalama wa taifa hatujafahamu bado, lakini dalili zote zinaonyesha kwamba waliomchukua ni watu wa vyombo vya usalama, kwa sababu si rahisi kwa watu wa kawaida kwenda katika stendi ya Magufuli na kuweza kumkamata mtu katika mazingira ya yale ambayo yana watu wengi, hasa katika kipindi kile cha asubuhi.
Mumejiridhisha na hilo? Waliomkamata ni watu wa usalama?
Of course wameangusha pingu na kuna kila dalili wamemtia kwenye gari ambayo inasemekana kwamba ni ya vyombo vya usalama. Na ni hisia na wale mashuhuda waliokuwepo pale wanaonyesha hali hiyo.